Taifa la Israel ambalo kwa sasa hivi linaendelea kuchapika huko Gaza na bila kusahau anakung'utwa vya kutosha pamoja na Syria, bila kumsahau pia Lebanon. Wanamchapa vya kutosha. Sasa hivi ameenda kujitetea mbele ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu kuhusiana na vita ya Gaza. Watu wa Afrika, yani Afrika Kusini ilienda kufanya kama vile kumshtaki. Unaambiwa Israeli ambayo inashutumiwa kutekeleza mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina kwenye vita ya Gaza, Ijumaa imejitetea mbele ya mahakama ya kimataifa ya Umoja wa Mataifa mjini The Hague, siku moja baada ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kudai kwamba mashtaka hayo ni ya kinafiki. Yaani anavyoua watu alafu yeye anasema mashtaka ni ya kinafiki. Sasa unaambiwa taifa la Israel ambalo lilibuniwa baada ya mauaji ya Wayahudi, unaambiwa lilibuniwa baada ya mauaji ya Wayahudi. Baada ya kuonekana Wayahudi wanakufa sana, alafu ile taifa ndo likabuniwa, limesema limekanusha vikali shutuma zinazofikishwa kwenye mahakama hiyo ya Afrika ya Kusini, ikiwa moja ya kesi kubwa zaidi kuwahi kufikishwa katika mahakama ya kimataifa na kuvutiwa mtizamo ya kimataifa na waandamanaji kutoka mirengo yote nje ya jengo la mahakama hiyo. Unaambiwa mawakili wa Afrika ya Kusini Alhamisi wameomba mahakama hiyo Alhamisi kuiamuru Israel isitishe mara moja operesheni zake za kijeshi katika eneo lililozingirwa na pwani ambalo ni makazi ya takribani ya Wapalestina milioni 2.3. Uamuzi wa ombi hilo huenda ukachukua wiki kadhaa, ingawa kesi huenda itachukua miaka kukamilika. Unaambiwa hiyo issue inaweza ikachukua muda mrefu kwa sababu hawa jamaa hawataki kukubali na hawapo tayari kuiachia Gaza iendelee kujiendesha iwe na mambo yao, yani Mpalestina aendelee kufanya vitu vyake anavyojisikia yeye, ila tu wanataka kumchokonona, kumchosha aendelee kuchapika. Lakini kichapo anachokipata Myahudi ni vile vile tu na yeye anavyompiga Mfilisti. Kwa hiyo ni piga ni kupiga, lakini mwisho wa siku huyu Myahudi ameshavuruga mataifa mengi, kwa mwisho wa siku anachapika sehemu nyingi sana. Mtazamaji, tuambie kwenye comment hapo mawazo yako nini. Bye bye.